Mpaka 6. Tutaruka mstari wa 24 na 25. Ili mimi nitasoma Waamuzi sura 13 mstari wa kwanza mpaka 6. Tunaruka mstari wa 24 na 25. Wa kufuata atasoma Waamuzi sura 15 mstari wa 14 mpaka 16, anaruka mstari wa 20, na wa mwisho atasoma hiyo hiyo Waamuzi sura 16 mstari wa 5, kisha anaruka mstari wa 16 mpaka 19. Naanza nasoma kwa jina la Yesu. Natazama, tusimame tuheshimu neno la Bwana, tusimame tusome pamoja sote. Anayepata asome, anayepata asome tafadhali. Waamuzi sura 13 mstari wa kwanza mpaka 6. Karibu.
Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wamidiani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadharini na kuomba usinywe divai wala kileo, wala usile kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye atazaa, naye ataanza kuokoa Israeli mikono ya Wafilisti.
Ruka 24 25.
24 nasema,
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama za Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samsoni. Mtoto yule akakua, Bwana akambariki.
Warumi 6:23.
Roho ya Bwana ikaanza kumtaharikisha katika manemane mahanemane katika ya Suria na Israelini.
Amen.
Amen.
Wa kufuata asome Waamuzi sura 15. Tunaweza kuketi. Asante.
Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mkononi mwake.
Mm.
Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akapiga watu 1,000 kwa mfupa huo. Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1,000. Naruka 20. Naye akawa mwamuzi wa Israeli katika siku za Wafilisti muda wa miaka 20.
Amen. Wa mwisho asome ile 16 mstari wa 5.
15 Tunasoma. Nao wakubwa wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua siri ya nguvu zake nyingi, na jinsi utakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100.
Amen. Achia hata hapo. Mimi Mkristo takavyokuwa katika yote mpaka kufa. Mimi Mkristo navyoshuhudu dunia yote ikinicheka. Mimi Mkristo kwa moyo Sababu ninampenda Kristo aliyekufa kwa ajili yangu, anastahili kupendwa nami. Aliyekufa kwa ajili yangu, anastahili kupendwa nami. Mungu Baba, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye mamlaka yote, Mungu wa kuitwa na kuitika, kiongozi wa maisha, Mungu wa rehema, Mungu anayejaa fadhili, Mungu Baba, wewe ni Baba, sisi ni watoto wako. Wewe ni muumbaji, sisi ni viumbe vyako. Mahali ambapo akili zetu zinakwama, njoo yako wewe inaanza. Hatujawahi kusikia vita ulipigana ukashindwa. Baba, tumepigana ndani ya ushindi, kwa sababu wewe ndiyo ushindi ndani mwetu. Hakuna Mungu anaweza linganishwa na wewe, Mungu usiyekuwa na mfano, Mungu unayesamehe dhambi zetu, Mungu unayejua udhaifu wetu. Tuko mbele zako asubuhi ya leo Baba, kutoa neno lako kwa jina la Yesu Kristo. Tia kaa ya moto kinywani mwangu, ili yote ya majani iteketeye, yote ya mapenzi yangu iteketeye kwa jina la Yesu Kristo, na wewe upate kuongea ndani mwangu. Bariki taifa lako asubuhi ya leo. Waliokuja Baba na maswali warudi na majibu, waliokuja wagonjwa wapate uponyaji sawa sawa na imani yao. Baba, waliokuja wakizoofika watie nguvu, maana wewe ni Mungu wa nguvu. Tunakuamini, neema yako itatawala mahali hapa asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu, amena. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Na kuona moyo wa shukrani kusimama mahali hapa asubuhi mbele ya taifa la Mungu ni kwa neema ya Mungu. Tunashukuru mchungaji na wazee ambao waliona leo tusimame hapa tuchangie neno la Mungu pamoja. Haleluya. Hii mwezi iliyopita tuliongea sana juu ya neema na tulipata mafundisho mengi sana juu ya neema, na kila mtu alipokea yake kwa sababu ilikuwa mafundisho. Lakini leo mimi siko mwalimu, niko mhubiri. Haleluya. Leo nitahubiri, sitafundisha. Na kichwa ya neno yetu inasema hivi: namna gani mashujaa wanaanguka? Namna gani mashujaa wanaanguka? Haleluya. Tutaongea juu ya maisha ya Samsoni. Tutaongea juu ya maisha ya Samsoni. Msomaji wa kwanza alisoma Israeli, Mungu wakafanya makosa, wakafanya dhambi mbele ya Mungu. Mungu akawaacha muda wa miaka 40. Muda wa miaka 40 Israeli liko chini ya utumwa wa Wafilisti. Wanapigwa na Wafilisti, wanaonewa na Wafilisti kwa sababu walifanya nini? Dhambi. Bwana samehe sana. Mungu akawaacha kwa sababu Mungu ni mtakatifu, hata punja ya uchafu haionekani mbele yake. Akawaacha kwa sababu walitembea vibaya mbele ya Mungu. Mungu akawaacha, akawazibilia Wafilisti juu Wafilisti wawapatie adabu. Namna gani masujaa wameanguka. Haleluya. Mungu akakumbuka taifa lake, akamwona Manoa na mke wake. Biblia inasema huyu mke wa Manoa alikuwa tasa, yaani hakukuwa na zaa, hakukuwa na uwezo wa kupata mimba, alikuwa tasa. Ndani ya huyu tasa ndio Mungu akaona anaweza kufanya kitu kupitia tasa. Haleluya. Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa kwanza Biblia inasema Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia, na dunia ilikuwa utupu na ukiwa, yaani hakukukuwa kitu, hakukuwa kitu cha kutamani ndani ya dunia. Lakini kati ya hiyo utupu ndio Mungu akatosha vyote tunaona leo. Haleluya! Ndani ya tasa, mtu ambaye walikuwa wanachekelea za lake, Mungu akamuona. Mungu akuone asubuhi ya leo. Haleluya! Mungu akamwona huyu bibi wa Manoa, akasema ndani ya huyu mwanamke ndio nitatosha hamo sujaa atakayeokoa hii taifa langu. Haleluya! Samsoni akazaliwa. Alipozaliwa Samsoni, ilikuwa furaha tu ya nyumba ya Manoa na mke wake. Manoa akafurahi kuona apata mtoto mwanaume, mtoto mzuri sana, akafurahi. Kumbe furaha ya mtu mmoja inaweza kuwa baraka kwa watu wote. Haleluya! Ukiona mwenzako anafanikiwa usiuzike, hiyo baraka yake kesho na wewe unaweza kuikula hapo. Samsoni alizaliwa ndani ya nyumba ya Manoa, lakini kisha miaka akaokoa taifa nzima. Ilikuwa furaha tu ya Manoa na mke wake, lakini kesho akakuwa liberateur wa taifa nzima. Haleluya! Huyu Samsoni alipozaliwa, haya ikatoka ndani ya taifa. Samsoni alipokuja akakuja na ushindi, kwa sababu alikuwa na mission ya kugomboa taifa la Israeli mikononi mwa Wafilisti. Haleluya! Taifa nzima ikafurahi, shujaa amezaliwa, shujaa amewaokoa. Na Samsoni kweli alikuwa shujaa. Haleluya! Mwa hii expose yangu ya leo tutaona quatre aspects ya Samsoni. Aspect ya kwanza tutaona Samsoni kama vile mkombozi. Samsoni kama vile mkombozi. Na ya pili tutaona Samsoni kama vile mfungwa. Na ya tatu tutamwona kama vile kichekesha, divertisseur, mtu wa kuchekesha. Na ya nne tutamwona kama vile vengeur, mtu wa kulipisha kisasi. Haleluya! Na kwa hii kati ya aspect ya Samsoni yetu, aspect moja tu ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu. Samsoni mkombozi, alizaliwa kuokoa taifa ya Israeli. Na maana ya Samsoni, maana hiyo jina ni petit soleil, jua ndogo, kajua kakiloko. Na kweli taifa ilikuwa ndani ya giza siku nyingi sana, lakini Samsoni alipokuja akaleta mwangaza, akaleta heri. Batu balikuwa wanatembea kichwa chini, bakainua vichwa. Batu balikuwa nateseka, bakapata mkombozi. Haleluya! Samson akazaliwa. Samsoni akaanza kufanya ma exploit. Acha nikwambie tu exploit kidogo za Samson. Exploit ya kwanza ya Samson, mmojawapo, Samson aliua Wafilisti 1,000 kwa mfupa tu, mashwara ya punda, mashwara ya punda. Samson hakuna kwenye Biblia inatuambia kama alifanya formation militaire, lakini bale baskari balikuwa wa askari 1,000. Samson akawaua wote na mfupa tu, akawaua wote 1,000, akawaua wote. Haleluya! Samsoni alipasua simba kama vile mtu anaweza kupasua tu mbuzi kwa mikono mitupu. Wakati mmoja yuko naenda yeye na baba yake na mama yake, asema mwana simba ikachomoka. Samsoni akaingia mkwe akaiua hiyo simba. Samsoni akaua simba. Huyu Samsoni alinyangula mlango ya mji. Wakati mmoja anaingia ndani huko Gaza, bakasema Samsoni anaingia hapa, bakamfanzia piège. Samsoni alitoka busiku mazee, akabomoa mlango ya mji. Hapana mlango ya vila au ya hivi, mlango ya mji. Makasa vile mji ya Kalemie wamejengea clôture, kisha basako grand mlango. Ile mlango ule bwana kainyangula mlango na piliers zake zote, akatia kumabega, akaenda akatupa. Samson alikuwa wa ajabu sana. Kitu hiyo mshangaza hapa, Samsoni Alikamata mbweha 300. Mbweha ni nyama ya pori, imbwa ya mpori iko makali gave, mbweha 300 na zikamtii, akaziita zote zikamtii, akafunga mkia kwa mkia, mkia kwa mkia, mbweha 300. Pale kwa kusema aushangali, mbweha 300. Nakumbuka wakati mmoja, wakati tunaombea kwa wainjilisti zamani, tulikuwa na seminaire moja, nafsi moja kwa Kristo, na kila mwinjilisti fo uende mterrain utafute na wewe ulikuwa unasema na mimi nilifanya evangelisation nikaletaka ule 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 mkanisa. Tukaenda 4 personnes, tukafika basi moja muvile banaandika chien méchant mulango. Nikamwambia wenzangu, huyu mko bapagani tuingie, amuna limbwa, tuingie tupane injili humo, hapana michezo, tupane injili humo. Wewe niko mbele, tukaingia kufika tu quelques 5 mètres, tukaona grand imbwa mbele yetu. Mwenzangu mwenyewe alikuwa nyuma, akasema frère, usiogope na wala usikimbie, imbwa pekee ikimbie. Kumbuka Biblia inasema tuko na uwezo ya kukanyaga nyoka na inge. Nikakumbuka mwimbaji aliimba akasema, hata roho na akili vimtumikie Bwana. Nikamwambia Biblia haijasema tukanyage imbwa, imbwa iko nyoka na inge. Nilipiga mbio, lakini yule mwenzetu hapa yeye akafunga mbweha 300, mbweha 300. Haleluya! Hapo wana wa Filisti wakaanza mkamatia sasa complot, wakasema huyu mtu iko anatumaliza, huyu mtu anamaliza taifa yetu, huyu mtu anamaliza taifa yetu. Sikia, Mungu anapokuinua na Mungu anapokubariki, kuko vitu vitatu vyenye ifo ujue. Kitu ya kwanza, yote unayofanya impendeze Mungu. Haleluya! Wakati Mungu anakuinua, usichangishe Mungu na vitu vingine. Semaine passée tulikuwa kule kule kijiji yetu kule, mtumishi wa Mungu mmoja alitupatia example ya ndugu yake mwenyewe alikuwaka natumika, akapata pesa, akauza gari. Sasa aliuza gari ya kwanza, akauza na gari ya pili, kisha akamwambia hii gari ifo uzichunge, mali banaichungaka, usibakie tu wazi, mali banaichungaka. Bakampatia irizi, akatia mshasi ya gari juu mali nafanya nini, banaichungaka. Akifaka deux courses ikafanya tonneau ikaua 3 personnes. Vitu ambavyo ulipata kwa maombi, chunga yale na maombi. Haleluya! Kama ulipata ndoa na maombi, chunga yale na maombi, usichangishe. Hapana kuchanga vitu utalumia. Mungu apendaki bamchangishe. Mungu ni wa wivu, akikubariki tembee katika hiyo njia Mungu alikubariki ndani. Jua namna gani utatumika na Mungu. Haleluya! Ya pili, heshimu position yako mbele ya wengine. Samsoni alikuwa shujaa, mkombozi, lakini position yake mbele ya wengine hakujua. Hakujua kama mie Samsoni nikikufa sai taifa nzima itaangamia. Ujue uko baba mzazi, uko na watoto wanakutegemea, ukikufa sai watabakia mayatima. Bwana saidie sana. Jua kama uko pastor, uko mchungaji, uko evangeliste, kuna watu wanakuona ukipanda kumadhabahu wanabarikiwa, ukianguka wengi watarudi nyuma. Jua position yako mbele ya wengine. Haleluya! Samsoni alikuwa mnaziri wa Mungu, lakini akasahau kama ni mnaziri. Samsoni alikuwa juge, lakini akasahau kama yeye ndio mwenyewe anaangalia taifa nzima iko nyuma yake, na akifanya erreur taifa nzima inaangalia. Kuko ma responsabilité zingine zifo tunachukua na mikono. Unapokomaa angalia vitu viko nyuma yako. Nikifanya erreur mimi nakosea watu.
Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie sana bandugu. Mimi naambia Mungu nisaidie, nisikosee wengine. Haleluya. Ya tatu, unapaswa jua ya kwamba maisha yako haipendezi watu wote. Kuko batu Mungu wanafanya réunion usiku na mchana juu bakumalize. Haleluya. Kuna watu wanafanya réunion juu bakumalize. Ukisoma Biblia kitabu cha Genèse, Mwanzo sura 4 mstari wa 4 mpaka 10, ni habari ya Kaini na Abeli. Bote bawili banaenda toa sadaka. Mungu anakubali sadaka ya Abeli, lakini hakubali sadaka ya Kaini. Abeli na Kaini ni mkubwa na mdogo, damu damu, tumbu tumbu, msolo msolo. Manake damu moja, mkubwa na mdogo, lakini Mungu anakamata sadaka ya huyu mdogo na ikubali, ya mkubwa haikubaliki. Kaini chuki ikapanda ndani mwake mpaka Mungu akamshauri, naona shetani kumulango. Bwana saidie sana. Bwana saidie sana. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanafanya vikao juu ya kumalize. Conformément na position yenyewe uko nayo. Kuna watu wanafanya vikao juu ya kumalize. Réussite yako haiko furaha kwa watu wote. Usianze kila mtu anakuonyesha meno ndio anakupenda. Kuna mtu yule anakuonyesha meno tu ya yulu, lakini ndani mko giza. Unatembea naye, unakula naye, uko na rafiki, kumbe uko na adui. Na kutakia hii 2025 Mungu akupatanisha na watu wazuri kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu atuepushie marafiki wanafiki ambao ndio wanatutilia miiba ndani ya kiatu tushinde kuenda mbele. Haleluya. Mungu asaidie sana. Fanya angalisho, jua ile vitu vitatu vitakusaidia. Vitakusaidia hata wadui waje kwa njia moja, watarudi kwa njia saba kwa jina la Yesu. Hii mwaka tutaimaliza kwa jina la Yesu Kristo. Na watoto wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu, walitoka Misri na vitu vyao vyote. Na sisi 2024 tutatoka na vyetu vyote. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Unaingia mu 2025 unaenea na watoto yako wote. Haleluya. Hata wasage meno hawatatuweza, kwa sababu tunasimamiwa na Bwana wa majeshi. Wakasoma pale aseme wakafanya shauri wana les princes des Philistins, wale wana wa Wafilisti wakafanya shauri juu ya Samsoni. Samsoni yuko mlienge huku, mtu Mungu anamuita, anazaliwa mnaziri, lakini hajua position yake. Kumbi ndivyo wanamwendea shauri na ajue. Biko wanapendea shauri kama haujui. Ukivoyager tu trois fois unarudia, mouvement inaingia mwako, shauri inaanza. Wanakuendea shauri. Samson wakamwendea shauri. Hapa hivi kwenye mama alisoma, aseme kila mtu, kila prince akasema atapana 1100 sicles d'argent. 1100. Nilipofanya utafuti juu ni convertir kwa leo dollar, sicle moja ni 160 dollars américains, sicle moja. Sasa hiyo valeur kwa leo ya 160 dollars. Bon, akasema 1100. Ile 1100 ni 176 000 dollars. Na bale ba prince walikuwa batano, walikuwa batano, les princes de Philistins batano. Sasa ukifanya 176 000 fois 5 ni 880 000 dollars. Hata wewe peke. E bwana Delila, tupatie huyu bwana, tutakupatia 880 000 dollars. Wewe Delila huka zile la. Wewe ndio Delila, banakusheta 880 000 dollars. Umupane Samsoni, ruka azo tukutape. Delila akabambia, mungisema hata depuis jana. Mungisema hata tangu jana, ndawapatia hayo. Shujaa Samsoni, mkombozi Samsoni, mwamuzi wa taifa, taifa nzima.
Lakini anakosa maturité spirituelle. Kuna kuwa wapastere wengi sana, watumishi wa Mungu wengi sana, biko na vipawa vya Roho Mtakatifu, lakini abiko mature spirituellement. Très facilement utaona anaingia nyumba ya kahaba Samson. Kwa Samson kuingia nyumba ya kahaba hailombe kitu. Nafasi moja nikasoma asema kaenda Gaza akaingia nyumba ya kahaba, kisha alipotoka Roho wa Bwana akamwingia. Nikasema Roho Mtakatifu niko hayo. Hapo wanatoka. C'est très facile kwa Samson kuanza enda na kuteta wengine. Wa Samson ndio bale batu wenye banapatia furaha kidogo, anatufurahisha tu kidogo, kesho anaanguka. Samson yuko na vipawa vya Roho Mtakatifu, anapenda kwa madhabahu, anahubiri, tunafurahi, tunajazwa. Kesho Samson ilianguka. Na siku moja nilikuwa ninahubiri Goma zamani sana, nilikuwa ni kijana sana. Nilipomaliza kuhubiri, yule mchungaji après ibada mle mbele akaniambia, "Kijana, jikaze usianguke." Niliposoma hii mambo ya Samson nikaelewa maneno ya huyo mzee. Wa Samson ni batu benye banatuletea furaha 20 ans seulement ya furaha, 20 ans. Tuliteseka pendant 40 ans, tunakupata ya Samson wenda sema hapa. Faiblesse ya kwanza, Samson alisahabu identité yake. Samson alisahabu yeye ni nani. Haleluya! Ukisoma kitabu cha Hesabu sura 6 kuko maconditions za mnaziri. Samson alikuwa mnaziri. Parmi ile maconditions kuko moja, mnaziri apashi gusa maiti. Lakini huyu Samsoni anaua simba, anaenda anarudia, anakuta muko asali, anagusa maiti. Samson anagusa maiti juu akule asali. Alisababu identité yake na kasababu principes za Mungu. Mungu anatembea na maprincipes. Haleluya! Ya pili, Samson alikosa discipline. Mkristo ni sherti ukuwe na discipline. Wakorinto wa kwanza sura 9 mstari wa 27. Ujipatie discipline, aseme na utesa mwili wangu. Haleluya! Haiko kila kitu ile mwili itakulomba ndio utaipatia. Jipatie discipline uko Mkristo. Samson, usianguke macharichari. Mkristo tembea vizuri. Samson alikuwa na discipline. Ya tatu, légèreté. Il était trop léger. Alikuwa wa rejareja Samson. Quel que soit vitu vyenye Mungu alitia ndani mwake, lakini iko rejareja. Kuko mama wengi iko rejareja sana. Mama anaweza lamuka kunyumba, hana programu. Anasema baba leo sitatoka hapa, papa nenda mkazi. Kisha mama François anakuya, mama uko hapa? Ndio, twende mbele msoko. Mama François hana programu, twende yeye. Uko léger, leja leja. Samson alikuwa trop faible. Ujiulize mtumishi wa Mungu sasa, Samson, ile upako yote ya Samson Mungu yuko namtumia, lakini tu anajipatia kilo ya kuenda tu nyumba ya malaya. Tena hapana kwa siri, na kila mtu kwa muona. Trop léger. Mkristo mzima umeokoka, lakini tunakwenda pale wakapongo mekala kwa kunywa bieri. Na vijana wamoja wakaniambia, "Pastor, leo utuambie kama kunywa pombe tu ni dhambi, utuprove ile bibliquement." Nikamwambia hivi, mwende mkunywe, mulewe, musaze na mwende mulale. Jukuwa mwingine yeye kwa kuwajibia. Mtoto unakomalia mkanisa, unazaliwa mkanisa. Kwa hii miaka uko nayo, kwa niulize, pastor, kunywa pombe ni dhambi? Sikunywe. Kunywa. Trop léger. Comportement ya Samson, il était trop léger. Haleluya. Zambi inaturendre kuwa faible. Zambi inatunyang'anya heshima.
Zambi ni kitu kibaya. Baba baliimba, kuna njia ionekana kuwa mazuri machoni pa mtu, lakini mwisho ni upotevu wa hiyo njia. Beupe viliua mbuzi. Bwana saidie sana. Wakamkamata Samsoni. Delila akasema niko tayari, mniletee zile lari. Akafanya vyote, akamkamata Samsoni. Sujaa, taifa nzima iko inamtumainia, na kwenye taifa tena haikuwa inafika, banaanza fika hapo juu na Samson. Humu muko batu benye famille inajitapiaka, anatoka mwaika mimi yeye abezi nifunga na fulani iko. Ni bongo ile? Ule fulani akikufa utalia je? Kuna watu ndani ya familia Mungu aliwainua juu ya kuprotéger jamaa. Sasa kama huyo mtu hakujua identité yake, familia haina bahati. Kuna watu ambao ulizaa watoto, tumaini yote ni kwako, papa, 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 lakini papa anakufa na ukimwi. Hakujua kama kuna watu ambao wanamtegemea. Haleluya! Mungu akusaidie ujue ya kwamba kuko watu ambao wanakutegemea. Samsoni bakamkamata, bakamkata nywele, ule Delila aseme akamtia kumagoti. Bababa bengine banabatia njo mukarai mu bassin, banamunawisha bien, lubaba linakuwa lubebe, baba mzima muita bébé, na kina sababu kwake, kina sababu nyumba asema alikipatia madawa ingine haikuwa madawa, ni traitement tu. Bamama, bamama, haleluya, mjue kuchunga waume zenu. Huku nje kuko bakamu papula, jua kuchunga papa mwako mu nyumba. Mwanaume akianza toka nje hauna bahati. Sasa unarudiaka, anaona vile yuko na soko mtu mu nyumba. Ah, huku nje kuko, uliza Delila atakwambia. Samsoni akasababu njia ya kwenda kwabo. Biblia inamwambia niambie tukufanye nini kwa juu bakuue kwa wepesi. Maki Biblia inamwambia clairement que batamuua. Delila iko inamwambia clairement que batakuua. Lakini Samson anashindwa toka. Papa, Biblia hakuna inatuambia sema Delila akamtilia dawa ya mapenzi. Kuko? Hakuna. Traitement tu, encadrement ya Delila. Sujaa akasababu kama ni sujaa. Wakamkata nywele bien, wakatengeneza kichwa, akakuwa na kovo. Kisha sasa wakamlamusha Samsoni, Bafilisti banakuja. Biblia inasema aseme Samsoni akasimama juu afanye jinsi anazoea. Niliposoma hapa nikasikia machozi. Aseme akasimama afanye jinsi anazoea akafanya. Aliposimama, kumbe Mungu alishamwacha. Kumbe yeye hakujua kama Mungu anamwacha. Akasimama juu afanye jinsi anazoea afanya, kumbe Mungu hayuko tena pale. Le péché nous rend faibles. Zambi inatutoshaka utukufu wa Mungu ndani mwetu. Ndio unaona mtu alikuwa na upako nguvu sana, anapoingia ndani ya zambi hawezi sababu, ataanza tâtonner. Juu tena Roho Mtakatifu haiko. Ndio tunaona Bukavu na Goma wa mingi banaenda Nigeria. Banakuwa mouchoirs za mweupe na maboutons na maveste za madawa. Kwa nini? Balianza na upako. Walipoanguka, wakaona tena hawezi ishi bila upako, wakaitafuta. Bwana tusaidie sana. Mungu atusaidie tulinde imani jamani. Samsoni akaanza hata hata. Samsoni akaanza hata hata. Petit soleil ikageuka petit ténèbres. Taifa nzima ikatosha matumaini kwa sababu tu mtu mmoja alianguka. Taifa nzima Kuangamia juu mtu mmoja jamani, juu yako wewe peke, jamaa yako yote inaweza kuangamia. Wakati uko unafanya vitu masaa moya, uko unaikala unaangalia hata bengine, kuwa hata na roho ya huruma kwa wale watoto walio ulizala. Kama utaangalia baba yako, mama yako na familia, ona hata watoto wako. Avant uanze zini na kahaba, ona kwa jamaa yako. Avant uanze dépenser pesa ovyo ovyo, angalia hata huduma kanisani. Unakuweka hapo unaimba tunabarikiwa. Ukianguka unatukosea na unakosea na Mungu. Haleluya. Mungu atusaidie tusianguke jamani. Avenir ya taifa, matumaini ya taifa, mwangaza ya taifa, vyote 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 vikapotea juu tu Samsoni alikosa discipline ya kiroho. Haleluya. Nilisikia témoignage ya mama mmoja. Mama mmoja alitémoigner akasema kulikuwa mchungaji. Huyo mchungaji kanisa yake ilikuwa katikati ya wachawi kabisa, na alikuwa na nguvu za Mungu ajabu sana. Walimtafuta juu chini juu wamwangamize, lakini haikuwezekana. Shetani anaibaka, anawako pia wenyewe tume za Roho Mtakatifu kuko uvumilivu. Shetani anaibaka, anavumiliaka. Basi huyo mchungaji bakachange stratégie juu ya kumuweza mwele kanisa, bakangalia wakati banataka ombea watumishi. Quelques mois avant, bakatuma mama mmoja wa tajiri, kumbe kama ni mchawi. Alipoingia mkanisa akakuwa rafiki sana wa couple wa mchungaji, na couple ya mchungaji ilikuwa haijiwezi. Jamani, Mungu apatie pesa. Biblia mkono wa kuume na tushone hema na mkono wa kushoto. Mtumishi wa Mungu alikuwa na kazi za mkata silima. Huyo mama akajifanya rafiki wa couple ya mchungaji, akaanza beba bibi ya mchungaji Dubai na banarudia. Bibi ya mchungaji akazoea njia ya Dubai. Kumbe mama yule anaangalia namna gani tu mchungaji ataanguka. Wakati mmoja mama wa mchungaji akaenda peke yake Dubai, yule mama akabaki akasema hapa occasion. Ikafika 20h akaita mchungaji kwa telefoni, baba, niko na shida sana, tuonane. Wapi? Nakuja kunyumba. Sawa. Akafika mchungaji, watoto biko pale na bageni, hakuna jinsi waongelee pale. Basi baba, mimi naomba tuingie mkanisa, tuongelee mkanisa. Bakaingia mkanisa. Mama akaambia mchungaji shida zake zote, hakika ni shida zikagusa mchungaji moyo, ni shida kabisa. Mchungaji akasema basi hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Mama, piga magoti tukuombee. Mungu niliyemuita, aliyeniita atakutoa mimi shida. Mama akapiga magoti, mchungaji akasimama akaanza omba. Kumbe wakati mchungaji yuko anaomba, mama akatosha manguo yote. Mchungaji kusema amen. Mama ni nini? Baba, leo au mie au wewe. Mchungaji anambia mama, wewe nini? Ataongea mchungaji, chana chemise ya mchungaji. Mama anageuka simba, japo alikuwa kondoo. Mchungaji, ni nini mama? Ase hapa kama sitembee na wewe ndalalamika, batu nje watajua kama wewe utakunibaka. Mchungaji akafanya erreur, akaona au moins protéger réputation yake kuliko kuchunga wokovu. Wakati jaribu inafika, kama ni mambo ya bongo, acha bakusemee, Mungu atakutetea. Haleluya! Hata waseme, wala usihangaike, wala usifuatilie hata. Ni kwa sababu vile wanaingia tu maji kumgongo ya bata. Wewe pita na uende. Tujapopita ndani ya bonde la mauti, hatutaogopa mabaya. Haleluya!
Namna gani masujaa wameanguka! Mchungaji akaanguka juu ya protéger nini? Réputation yake na réputation ya kanisa. Barama ya kanisa ni ya Mungu, hawezi kumsaidia Mungu, hawezi. Mungu ndiye msaidiashi, utamsaidia Mungu aye? Basi ni kanisa, hii ni kanisa na protéger tu basi image ya kanisa. Hapana, mwenye alifia na msalaba ni Yesu, haiko wewe. Uza akapenda asaidie sanduku la agano akakufa. Haleluya! Mchungaji wa samedi njo matahubiri dimanche mukanisa akakufa. Luka mchunga mwibada akiwa hubiri kumbe mchungaji ashakufa. Mama kapana rapport kuzimu, niliréussir mission, mniongezee promotion. Namna gani masujaa wameanguka! Huko papa mmoja Bukavu, mimi sitamtaja jina, najua kama mchungaji na mimi baba atamjua bien, juu kila mtu anamjua. Huyo baba alitokea Manyema akashuka mpaka Burega yote mpaka Bukavu. Alikuwa anafanya hivi, akiona tu mchawi anakwambia kosa amani, na utakosa amani kweli, utavileta batavichoma. Ule baba alivuma sana, alipiga vita sana ufalme wa shetani. Ule baba sujaa akaanguka. Juzi niona video yake iko nabatiza kwa jina lake. Namna gani masujaa wameanguka! Haleluya! Samsoni akaanguka, taifa yote ikapoteza matumaini. Samsoni akajiua peke yake. Wetu wangapi wanajiua kwa sababu ya sigara? Wangapi wanajiua kwa sababu ya pombe? Wangapi wanajiua kwa sababu ya tamaa zao wenyewe? Wangapi wanabarikiwa kila wanaona ndani ya nyumba ya nyekundu wanakufa. Usipende kukufa mapema. Mimi nakwambiaka hivi, ni mzuri ukufe na ulisha kuwa vide. Unapokuwa vide ndio yeye. Vyote vyenye Mungu alikwambiaka utafanya ni dunia bilishaisha. Meno tena haiko mkinywa tena, uonake hata bien. Ulishakuwa na saa 50, unaona bandiko lolololo bako, unakufa huko mzee. Haleluya! Ni mpaka saa bachawi banataka kula nyama yako, banasikia nausée, banasema bayama tunakulaka nyama, lakini hii. Haleluya! Hapana kufa ungali kijana. Wende huko kwa Janete utaona maprojets zinalala pale, madiplômes zinalala pale, vitu ambavyo vilianza lakini havikufika mwisho. Lakini nakuambia wewe, kwa jina la Yesu utamaliza, maana jambo ambalo Mungu alianza msharti aimalize. Haleluya! Humu tuko na masista wa Samsoni wengi sana, masujaa ambao wameanguka. Samsoni ya pili akakuwa prisonnier. Samsoni prisonnier. Ukisoma Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 27, wakati ambao Daudi anasikia kama Jonatani na Sauli walikufa, akasema namna gani masujaa wameanguka vitani. Sujaa ngapi tunapoteza ndani ya kanisa? Alikuwa mwimbaji mzuri ndani ya kwaya, tukasikia wamemkamata mkono. Alikuwa pastora mzuri akihubiri, tunabarikiwa, tukasikia alioa. Haleluya, haleluya! Samson akakuwa prisonnier. Mtu ambaye alikuwa sujaa anajiretrouve anakuwa prisonnier, tena ndani ya prison anaanza saga ngano juu ya kuleta bénéfice kwa adui. Haleluya! Anaanza letea adui bénéfice. Ule adui mwenyewe alikuwa anachapa,
Uko unapita unaanza kusagia sasa ngano. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kukosa discipline. Wakristo wenzangu, wa baba wa mama, tuwe na discipline. Tunapomwamini Mungu tujue ya kwamba njia ya kwenda mbinguni inalomba discipline. Mungu na maprinsipe zake. Na mtu mmoja ambaye tulikuwa d'accord naye akasema neema inatuacha tuwe huru, tufanye tunapenda. Hapana, tunafungwa kwa neema, kwa sababu kuko vitu vingine vingine vinafanyika sisi hatuwezi kuvifanya. Kuko vingine vyenye mwili wako utakwambia uvifanye, lakini wewe hautavifanya. Na ndio discipline hiyo. Haleluya. Samson akatoka mo divertisseur, bakasema mtuletee Samson akuye atuchekeshe. Ya huruma sana jamani. Sujaa kama Samson, un libérateur, bamuite akuye aanze chekeshana. Mtu mwingine alikuwa anaogopa, bamuite aanze chekeshana juu tu alikosa discipline. Bwana tusaidie sana jamani. Bwana tusaidie sana jamani. Tuwe na discipline, tujue namna gani tunatembea, tujue kama sisi ni mashujaa na ni sharti tumpendeze Mungu. Wengi wetu wanapotea njiani, wengi wetu wamebakilia njiani juu ya shida ya maisha, wanabakia njiani, wanakosa namna ya kuendelea mbele, wanarudi nyuma kwa sababu wanakosa discipline. Wengi wetu wangapi unajua walianza pia lakini wakakufa mzambi. Hapa juzi pastor mmoja akaniambia, kulikuwa pastor mmoja alikufa kile hapa majuzi hapo, akaniambia ule bwana mwenye anakufa mimi namjua bien. Ule bwana alikuwa nguvu sana kiroho, alikuwa muombaji mkubwa sana, na alipita hata roboti ule bwana, lakini wakasema kufa. Namna gani masujaa wameanguka. Utaambia Mungu asubuhi ya leo akutie nguvu, akupatie mwisho mzuri. Juu wewe ukienda kuzimu, ima kwa jina la Yesu yote unapiga kauli, wewe ndio utakuwa makuni. Wewe utakuwa makuni ya kuwakisha moto bien. Haleluya. Ni nini basi tutenge na upendo wa Mungu? Haleluya. Inamisha kichwa chako tuombe Mungu. Kama unahitaji msaada wa maombi, nyosha mkono tuombe pamoja. Kama kuna mahali ambapo uliona hukutembea vizuri, unapenda upatane na Mungu wako, nyosha mkono tu pale pale mahali ulipo. Kama kuna njia fulani ambayo ulienda ukaona utakuwa kama Samson, nyosha mkono tu pale mahali ulipo. Haleluya. Asante. Basi simama tuombe pamoja. Simama, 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 simama. Fanya hatua kuja hapa mbele, kuja hapa mbele, fanya hatua kuja hapa mbele. Haleluya, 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 haleluya. Kuja tengeneza maisha yako, usimalize kama Samson. Samson ambaye alikuwa mnaziri, lakini akashindwa kuheshimu na prinsipe za Mungu. Samson alikuwa mnaziri, lakini akashindwa kutembea sawa sawa na neno la Mungu, akajiretrouver anamaliza bila macho. Kuja ujiunge na wengine, tuombe pamoja, tuombe pamoja. Haleluya, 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 haleluya. Unaposikia neno la Mungu usifanye moyo kuwa mgumu. Sogea hapa tuombe pamoja. Wewe ndio unajua mahali ambapo ulianguka. Angalia ulianguka wapi. Tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako leo. Haviwezi kukomboa hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza.
Za kuokoka pekee yako. Tunakusubiri tena ungali karibu kuja tuombe pamoja. Singewe. Karibu watumishi wa Mungu, tuombee hao ambao wamekuja. Pekee yako. Asante Jehova, asante Baba, unastahili wewe, hakuna kama wewe, unastahili Jehova. Nakushukuru kwa yote umefanya kwangu siku ya leo. Sifa na heshima zikurudie. Unisaidie Baba, asante kwa neema yako, asante kwa siku ya leo, kwa jina la Yesu.
Baba yetu uliye katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha ya watakatifu, nisaidie kanisa lako, wasaidie hao Wakristo, wape ushujaa mzuri wa kumshinda shetani. Isionekane kwamba shetani anatengeneza biashara yake, baadaye wachukuliwe na uovu wa ulimwengu, lakini wape ushindi mzuri kwa jina lako. Mkristo alipoingia katika soko la ubatili, amekuta kila kidhaifu kinauzwa hapa sokoni, lakini sababu ilikuwa pamoja na yeye na alikuwa shujaa wa kumpa ushindi mzuri. Ulimwenguni tunamoishi, tuko katika soko la ubatili, kila kitu kinauzwa ndani, lakini matumaini yetu ni kutusaidia kupata ushindi kama mashujaa wako. Saidia kusamehe watumishi wako kile ambacho kilikuwa kama mlima kwao, ukichukue na uwaondolee nacho, wasamehe na uwaandike kwenye kitabu cha uzima. Hii ni neema tunaomba kwenye huko, hiyo ni kazi ambayo tunataka kwenye huko. Hiyo ndio ni kile ambacho tunaweza kuwa nacho haja kwa upendo wako Yesu, maana tuna haja ya kukubaliwa. Wasamehe na uwaandike kwa jina lako tunakuomba. Amen.
Amen. Waliopiga magoti, wenye hajabatizwa katika maji mengi, anyoshe mkono. Mwenye hajabatizwa katika maji mengi anaweza kunyosha mkono kumwelekeza. Mwokozi aitaye wote, Yesu amefika. Awaonyeshe watu ni Yesu. Wagonjwa. Balona mabaya
Wakijaribu imba jina linalopita juu na chini kote, o jina, jina kubwa, jina njema, Yesu. Upendo. Baba Mtakatifu, Jehova Rafa, Mungu unayeponya magonjwa yetu, kwa kupigwa kwako Yesu Kristo tukapata kupona magonjwa ya mwili na ya roho.
Wanasimama mbele yako watu wako Baba, wanakutumainia wewe. Wewe ndio mganga wa kweli unayekuwa na shindano bila maumivu. Uwaguse kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako ipite ndani ya mishipa, ndani ya mifupa, ndani ya minofu, ndani ya miili yao, na deklare uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi jina ya magonjwa. Magonjwa yasikia neno la Bwana, achilia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uende kuwagusa Baba, uwapatie ushuhuda, uwapatie ushuhuda, na watia mikononi mwako Baba. Mikononi mwako ndio mna amani, ndio mna utulivu, ndio mna uponyaji. Uende kugusa kila mmoja sawa sawa na imani yake. Wanasimama kwa sababu wanakutegemea wewe. Uwaponye Baba na kuwagusa kwa jina la Yesu, amina.
Amen. Amen.
Amen.
Gloria Ndizi, karibu taimba